Hello mtazamaji wa NLFA TV, mambo vipi? Natumaini uko poa, mimi pia si jambo. Na ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwenye studio hizi za NLFA Studio zilizoko hapa jijini Arusha. Na unajua kabisa mimi ukiniona kwenye screen yako ninakwenda kuzungumzia mpira. Na siku ya leo bwana, ninakwenda kuizungumzia mechi ambayo inakwenda kuchezwa jioni ya leo kati ya Simba Sports Club pamoja na JKT Tanzania. Na mechi hii itakwenda kuchezwa katika uwanja wa Jenerali Meja Isamuhyo jijini Dar es Salaam. Simba atakuwa mwenyeji wa mechi ile akimwalika JKT Tanzania. Na mechi hii itakwenda kuwa ni mechi ambayo inatazamiwa na watu wengi wakitaka kumwangalia Simba, je, atakwenda ku maintain consistency yake ama kwa namna gani anaweza akatetereka kidogo ama vipi? Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa inatazamiwa kwa ukubwa sana. Na ninayekualika dimbani siku ya leo ni mimi sport lady wako Grace Mushi, na studioni nimetembelewa na mgeni ambaye atakwenda kujitambulisha kwa majina yake, anaitwa nani na anatokea wapi. Karibu.
Asante Grace. Mimi kwa majina halisi ya kwenye kitambulisho changu cha kupigia kura niliyopewa na wazazi wangu naitwa Andrew Modest Liheta. Ila kwa majina maarufu najulikana kama Mzee wa Kutema Sumu au Chief Simba Junior. Ila Mzee wa Kutema Sumu naona kama ndio limebamba zaidi.
Tuizungumzie mechi inayokwenda kuchezwa jioni ya leo kati ya Simba pamoja na JKT Tanzania. Unaiona kwamba itakwenda kuenda kuwa ni mechi ya aina gani?
JKT ni timu ambayo inatupa wakati mgumu sana inapokutana na sisi. Kwanza huwa inajitutumua sana kucheza na sisi, inajikamia. Maana kuna msimu uliopita tulipata matokeo dakika za mwisho sana, kwa tena kwa penalty ambayo akaja kufunga Jean Charles Ahoua. Sasa tukashinda 1-0. This time around msimu huu amekuja nao walikuja wakatupa wakati mgumu, lakini tulipata matokeo. Tukapata alama 3 kwao. Hii ni mechi ya pili kwenda kumaliza nao msimu. Tunaenda mechi ya pili kwa ajili ya kumaliza msimu, tunakutana nao wao na ni baada ya dabi. Wachezaji watakuwa wako kwenye fatiki na nina imani kwa mbinu za Steve Barker atafanya rotation ya kikosi, lakini sio kwa ukubwa huo, kwa sababu hata JKT ni timu ambayo inayotupaga wakati mgumu sana. Tutaangalia baadhi ya maeneo na kila mechi na approach yake. Ile mechi ya dabi tulicheza Zanzibar, kuna energy ilitumika na kocha akajaribu kufanya mapumziko kwa baadhi ya wachezaji, alafu akaja kwenye hii dabi yenyewe ya tarehe 3 akaja kuanzisha kikosi chake, japo kuna wachezaji tuliwakosa kidogo, ndio alitupelekea kupata hii sare. Kama pale katikati tulizoea kuchezesha double pivot ya Kagoma na Alassane Kante, akabaki Kagoma mwenyewe. Kwenye winga ya pembeni tukamkosa Anise Oura kutokana na misuli iliyokuwa imemkamata mapaja. Hivyo basi kwa upande wa kikosi cha Simba bado tunao wachezaji pale wakuja kutuletea matokeo. Kwa hiyo na imani hata kama watatuletea wakati mgumu, maana mna pointi 3 laini, pointi 3 ni za machozi, jasho na damu. Watatukamua jasho, lakini alama 3 tutazipata, iwe jua iwe mvua, pointi 3 zipo kutoka kwa JKT.
Okay. Unaonaje wachezaji wako watakuja akiwa fit kiakili na kimwili kuelekea kwenye hii mechi, kwa sababu wametoka kucheza dabi mbili mfululizo, wametoka kucheza fainali ya Muungano kule Zanzibar na wamekuja tena wakacheza na Young Africans. Kwao ni mechi ambazo zimewachukua energy yao kubwa sana, pia na ni mechi ambazo zimechukua akili yao. Kwa hiyo huwaoni kama watakuja kuwakabili JKT labda wakiwa wamebweteka, wakiona labda JKT ni timu ya kawaida, kwa hiyo watakuja labda kwa kurelax, au unaona watakuja kama wakiwa smart vizuri kwa ajili ya kukabiliana na JKT?
Wachezaji wa Simba ni enough matured. Watakuja wako fiti kuliko unavyofikiria. Ndio maana kama unakumbuka dabi ya Zanzibar, Simba walikuwa wana energy ya kutosha, wako full tank. Ndio maana ulimuona Chama alicheza dakika 120, wale wenzetu kama Pacome akacheza dakika 80, wakasema wanatumia maji ya dhambarau, maji ya kuongeza nguvu. Kwa hiyo wale ni kama wanajeshi, wako muda wowote tayari kwa vita. Ikiamka unabeba silaha. Hivyo wale wachezaji wa Simba wanahitaji kucheza mechi, hawajaja hapa kuja kurelax. Wale wanahitaji kucheza mechi, ile ndio kazi yao. Ukiwaamsha muda wowote ni mechi, na ndio maana wakiingia pale ni kazi, wanakuwa wako moto. Kwa hiyo mimi ninachotaka nikuhakikishie, energy ile ile walioitumia kwenye Mapinduzi finali, ile ile walioitumia kwenye dabi ile ya tarehe 3, ndio hii hii wataitumia dhidi ya JKT pale. Na ukumbuke Pale Jenerali Meja Isamuhyo ni nyumbani kwetu sisi. Kikanuni sisi ndo tuko nyumbani pale Mbweni. Ni kwetu sisi. Japo ni wapangaji. Sasa yule mama mwenye nyumba yeye ndo atakuwa tunamkaribisha sisi.
Okay. Kwa nini mnamkaribisha mwenye nyumba kwenu?
Mwenye nyumba tunamkaribisha sisi. Hilo linawezekana.
Oh.
Kwani unajua kuona mwenye nyumba amekupangia nyumba pale alafu kwako haingii kwa kufungua, lazima agonge hodi. Unamlipa kodi vizuri, nyumba ni ya kwake. Lakini haingii kwako kwa kufungua mlango.
Kwa hivyo ndo mnapowafanyia?
Lazima agonge hodi kwamba baba, nimekuja nilikuwa naulizia mko salama?
Okay.
Kwa hiyo unavyomuona yule Masau Bwire atagonga hodi pale kuja kuuliza, jamani tunakuja, je, tuwape pointi 3 au tugawane?
Ehe. Ehe.
Ila sisi haitahitaji maombi. Pointi 3 ni lazima.
Ni lazima.
Ni lazima.
Okay. Unaionaje JKT? Kwa sababu mechi ya ligi ya kwanza mmetoka 2-1. Walifanikiwa kufika kwenye lango lenu. Kwa maana yake walifanya mashambulizi kwenye lango lenu, ndio maana walifanikiwa kupata goli moja. Licha ya kwamba pointi 3 mliondoka nazo Simba. Unaonaje JKT kuelekea kwenye mechi hii?
Ni unatakiwa pia tuwaheshimu kwa sababu huu ni mpira wa miguu. Wale nao ni wachezaji. Na ukishakuona kuna timu ambayo inaweza kuvuka mstari wako wa katikati, maana ule mstari wa katikati ndio kiunganishi cha timu, ije ifike kwenye beki yako, ivuke mpaka imepata goli golini kwako, unatakiwa uwaheshimu kwa sababu tayari kocha naye ameshajua mapungufu yako wapi. Kwa hiyo kocha atachukua ile mechi ya kwanza, ataenda kuifanyia homework, aangalie weakness ilikuwa wapi na strength ya wale iko wapi au wapinzani. Atalifanyia na imani atakuwa ameshalifanyia kazi. Kwa hiyo hii mechi ya leo tunayoiongelea ni kwamba tutaweza tena kuwakaribisha wapinzani wetu watufikie golini. Tutamalizana nao kule kule. Maana unaweza ukamkaribisha akaja akakuotea, alafu uje ujitafute aanze kumsaka, upate papatu papatu sare. Biashara ya kusare sasa hivi hatutaki tena kusare, sisi tunataka tushinde mpaka mechi ya mwisho. Sare yetu ya mwisho sisi ilikuwa zidi ya hawa Yanga juzi.
Kwa hamtoshona sare nyingine yoyote.
Hatuna mpango wa kushona sare wala hatuna shughuli ya sare.
Okay.
Tunataka tujihakikishie kushinda tu na marefa wasitumike. Si tunalia tu hicho hicho, marefa hatutaacha kuimba wimbo wa marefa wasitumike.
Unampa goalkeeper gani nafasi ya kuwa golini siku ya leo?
Kwenye golikipa ambaye nani Kasali, kwa sababu amecheza mechi mfululizo na imani kocha Steve Barker ni muumini wa kufanya rotation ya kikosi. Na imani na sio muoga, hata Zanzibar uliona. Hata ile nusu finali alimtumia huyu golikipa Hussein Abel golikipa wa pili.
Hussein Abel.
Kwa hiyo na hata mimi sitashangaa akimwanzisha tena Hussein Abel akaanza pale. Hata Kapombe akapumzika kwenye fullback ya kulia akaanza Duchu. Sitashangaa pia. Ila huku kwenye kushoto, huku beki ya kushoto akimwanzisha Mligo alafu ampe dakika kama 70 ndio amuingize. Akimwanzisha Kibabage ndio amuingize Mligo.
Kwa hiyo sasa wewe ndo kocha, nimekupa nafasi ya ukocha. Unampa nafasi gani? Unampa Hussein Abel ama Jibril Tanja Kasari?
Hapana, nitampumzisha Kasali. Nitampa Hussein Abel, ipo hivyo.
Okay, kwa nini umpe Hussein Abel na usimpe Tanji? Kwa sababu Tanji ana match fitness kwa sababu amedaka mechi mbili kubwa mfululizo.
Sawa. Hata Zanzibar kwenye nusu finali alicheza Hussein Abel. Sawa. Watu wengi walidoubt wakasema kwa nini kocha akumpa Kasali?
Tanji.
Lakini akampa yule, kitu alichokifanya akatufikisha finali.
Okay.
Finali ndo akampa Kasali. Sasa kama hapa itakapotokea kama tuna mechi yoyote, yani hata mechi inayofuata, lakini Kasali kwanza apumzishwe kwenye hii mechi kutokana kacheza mechi za dabi mbili kubwa zote mfululizo. Ampe Hussein Abel hii mechi. Kwa mimi, kwa mtazamo wangu mimi na maoni yangu mimi, naona ampe kama alivyoweza kumpa kwenye kule Zanzibar.
Okay. Haya, nakupa nafasi ya kupanga kikosi. Utaanza na nani? Nani utamweka benchi?
Kikosi mimi naona kwa vile vile namba golini ni Hussein. Namba 2 nitamweka pale Duchu. Kapombe nitampumzisha Baba Esther pale. Atapumzika.
Unampumzisha kwa sababu unataka tu apumzike ama kuna udhaifu umeuona kwenye mechi zilizopita ndo kwa sababu ndo maana unataka?
Hapana, nataka kumpa airtime huyu dogo sababu tunaenda kumaliza msimu.
Okay.
Huyu dogo naye sababu toka tumemtoa Mtibwa, Mtibwa alikuwa captain.
Na tulimtoa kwa mkopo Mtibwa, tulivyomtoa kwa mkopo akaenda kule kaperform akapewa ukapteni. Tukamrudisha sisi. Tulivyomrudisha hatuoni sababu yoyote, sababu mchezaji ukishakuja Simba wewe ni mchezaji mkubwa. Sio kwamba useme hii mechi kwa sababu iko hivi sasa imeana amekuja kula tu mshahara. Aje pale mimi nitamwanzisha pale, nitampumzisha Duchu nani Baba Esther, nitamweka Duchu namba 2.
Kapombe.
Namba 3 yule yule Kibabage mzee wa kujitutumua. Atakaa namba 3 pale. Pale safu ile ya nyuma kutokana na aina ya uchezaji wa nani na wanafika sana golini kwetu.
Yeah.
Hawa JKT wanapush mashambulizi.
JKT.
Nitaweka ile ile pale pale Ismaili Ture na Rushaini watakaa pale. Sita pale atakaa Mvunja Kuni kama kawaida, Yusuf Kagoma.
Kagoma.
Yule no doubt inakuwa tutaenda nayo sambamba. Kule pembeni shavu la kulia pale naweza nikamweka pale Libase Gueye. Haitakuwa na nani. Huku kushoto nitamweka kama kawaida, naweza nikamweka Elie Mpanzu, alafu juu yake pale nitamweka Clatous Chota Chama ambaye amefunga goli bora la dunia, sio la mwaka, la dunia, ile ni goli bora la dunia ambalo sasa hivi unaambiwa thamani yake, thamani ya lile goli linamaliza matatizo yote ya wananchi wa Tanzania na linamaliza madeni, mkopo wa nchi. Hata ukienda kuomba mkopo sasa hivi dhamana yake peleka goli la Clatous Chota Chama ambaye Diarra alifanya kuangalia tu hivi.
Oh, okay.
Ukipeleka ndio nitamweka pale dimba la mbele. Alafu kwa mimi sitapenda kocha aanze na force 9. Kwa sababu ya aina ya timu tunayokutana nayo na watakuwa tayari wameshatusoma. Tuanze na Selemani Mwalimu.
Utaki, so wanasemaga Selemani Mwalimu ni mzuri akitoka bench.
Hapana, hata akianza. Tuanze na Selemani Mwalimu, alafu baadaye tukishaona mambo imekuwa vipo na vuruga ndio tunakuja kuingiza force number 9.
Hata akianza.
Alafu kocha nilikuwa na dakika 75 hivi. Kati ya Ismaili nani yule Ismaili Ture ampumzishe atuingizie Mbegu.
Ture. Okay. Yeah, haya.
Namhitaji sana Mbegu yule dogo alifanya maajabu kwenye Mapinduzi.
Mapinduzi Cup.
Mimi kikosi changu mimi ndio nimeona.
Kwa nini unampa nafasi Mbegu? Je, kwa sababu ni mdogo unatamani aonekane na yeye unataka kumpa airtime, au kwa sababu pia kuna kitu anacho unatamani kionekane kwenye mechi hii?
Mbegu ana vitu vingi dadangu. Ana vitu vingi sana mno. Yaani wewe mwenyewe ukiangalia ukimuona yani kwanza wakati kikosi kocha alipanga siku ile Zanzibar, mimi kwanza nikamwona hivi huyu kocha anatujaribu au, ila baada ya kuona vitu vya Mbegu nikasema ese huyu kocha ana akili sana. Mbegu ana vitu ana madini. Sasa anahitaji Mbegu apewe airtime. Hata hii dabi alitakiwa apewe, lakini sasa hizi dabi ungempa Mbegu hii haya magoli yangekuja kutokea tungesema kwa nini alimchezesha. Ndio sana kipindi kile kuna wachezaji ambao sitaki kuwakosea heshima. Tuliwatoa tukawaleta kuna Kaze, Hussein Kaze aliye kucheza dabi. Akamkata Aziz Ki ndani ya 18. Mchezaji mzuri sana. Kumkata Aziz Ki ndani ya 18 Yanga akapataga penalty, tukalalamika akatolewa. Akajaga Kijili. Tukampanga na yeye papatu papatu Chama akiwa kule upande wa pili alipiga ile faulu, Kijili akajifunga tukamtoa. Kwa hiyo tukutaka kumuingiza kwenye ile pressure ya dabi. Tunataka kwanza akomae huku. Kwa hiyo naomba kocha kama atanisikiliza na nisikilize hii NLFA Media, hii TV, aweze kusikiliza maoni yangu kwenye, ampe dakika kama 70 Ismail Ture, afa amtoe atuingizie kijana Mbegu mwenye tuzo yake. Ana tuzo yule.
Yeah, ana tuzo ya Muungano.
Yule ana tuzo, ana tuzo Mwamnyeto ana tuzo. Sio ulielewa?
Yeah, nimekuelewa vizuri sana. Ehe, kwenye sub pale unamweka nani benchi?
Kwenye sabu pale sasa namtaka yuko Abraham Morris. Yuko pale kijana wetu Abraham Morris ametulia. Kutakuwa na namweka tena mwingine huyu Bashiru. Namtamani sana Bashiru. Dogo ana vitu. Ana vitu vingi sana vimekaa pale mguuni, ana madini. Alafu dakika hizo zote tena nyingine hizo hizo kama 70 au 75 zinamweka tena Kapombe, zitakuwa zinamtosha huyu Duchu. Tamweka tena na Kapombe naye atakuwa yuko pale kwenye hizo sabu. Mwingine pale kwenye sabu ndio nitakuwa sasa na nani? Nikishamtoa, nikifanya sabu ya kumtoa huyu Sulemani Mwalimu.
Yeah, Selemani Mwalimu.
Ninaye mchezaji mmoja pale striker la boli. Erling Haaland wa Bongo kutoka Mbeya. Yuko pale Mwangosi. Mtu na nusu.
Ni vile tu watu hawamuelewi. Maana hata Kibu tulivyomtoaga Mbeya City alikuja Simba naye tulikuwa hatumuelewi. Watu waliongea maneno mengi sana kuhusu Kibu lakini kocha wa Simba yule akasema mimi nitawafanya huyu awe mfalme. Tukaja kumkubali. Ni sawa na Mwangosi. Mimi napenda kumuita Erling Haaland wa Mbeya. Ametua Msimbazi. Ndio akitoka Selemani Mwalimu atamuingiza yule pale.
Okay.
Sasa Simba atakuwa anaongoza kama bao 3. Muda huo jioni kwenye ngapi ngapi ile Simba anaongoza bao 3. Kwa hiyo tusubiri tu leo, wewe utaniambia.
Okay, unawaona Simba wakifanya kile walichokifanya kwenye hapo hapo uwanja wa Jenerali Isamuhyo kwamba within dakika 10 tayari walikuwa wanaongoza magoli 2. Je, unawaona wakifanya kitu hicho hicho ama unaona wakianza na mbinu nyingine?
Ndio maana hapo awali nilikwambia kila mchezo una approach yake. Sisi mgonjwa tunamtibu kutokana na hali yake. Yaani mgonjwa siku zote unamtibu kutokana na yale maradhi yake aliyokuwa yuko nayo. Hivyo basi wale JKT tutawatibu kutokana na maradhi yao. Jinsi tulivyoingia kwenye mchezo wa dabi ni tofauti na huu, lakini kupata magoli mapema dakika 15 za kwanza Steve Barker alizotengeneza kwa wachezaji wa Simba ni za kumpeleka pressure langoni kwa mpinzani. Tutapeleka pressure pale. Tunaweza tukapata goli 2 au 3. Alafu tutakaa kuanza kupanga timu kuangalia tunaendaje. Ile ya juzi tuliingia vile kutokana na uwanja. Uwanja nao upande mmoja ulikuwa sio rafiki. Ndio maana tulicheza dakika 15 tukatengeneza tukapata magoli yale chapchapu. Alafu baadaye kwa ajili ya ile uwanja jinsi ulivyokuwa, ndio kwanza ulikuwa unamuona Kasari kila mpira wa goli kiki akiupiga anateleza, kila akipiga anateleza kutokana na uwanja. Kwa hiyo na wale ile mechi hatutacheza kama tulivyocheza na JKT na nani na Yanga.
Na Yanga.
Hawa ni JKT, wao tutawapokea kijeshi.
Okay. Simba wana tendency moja, sijui niite ni kanuni ama ni mazoea ama ni tabia au ni hulka, sijui tutaitaje, kwamba wakisha kutangulia mpinzani goli 1, 2, wana tabia kama ya kurelax, wanajiona kama tayari ile mechi washaimaliza.
Hapana, ni mfumo wa mwalimu, kwa sababu mwalimu Steve Barker toka amekuja Simba ilikuwa hata mara ya kwanza alikuwa Simba inakata upepo kipindi cha pili. Kama ulikuwa unaona kipindi cha pili Simba ilikuwa inakata upepo kabisa, mashabiki wanachukulia kwa muelewi. Kocha aina ya wachezaji alikuwa yuko nao yeye jinsi walivyo, unajua namna ya kutuliza pressure ya mpinzani ni kuangalia, kwa sababu kama unakumbuka Zanzibar tulicheza mpira kwa kasi sana ile mechi ya Zanzibar. Ndio maana unaona tuliweza kuna wachezaji wetu waliumia. Waliumia kama Alassane Kante, aliumia Anise Ura. Kwa hiyo ukisema unamwendea mpinzani in four, yani dakika zote unamfanya tu unamfuata. Alafu wale jinsi wanavyokuja kukuingia wewe, anakuingia bila kujali. Alafu na marefa wetu hao wa Bongo jinsi walivyo hao ni marefa wa mchongo. Mchezaji unakuja na ile amekubamba kabisa, amefika kwenye mguu na mwenyewe anakuletea injury. Kadi hatoi wala ongei chochote, anaona ni okay kwa sababu ameng'ata tu filimbi. Umeona? Kwa hiyo naye kocha anajitahidi kutengeneza, akishatengeneza dakika 15 za wewe kucheza kupata matokeo, anataka dakika 15 za kupumzika, alafu uwe na 15 za kumalizia kwa kasi. Lakini sio zile kwamba 45 unaenda wa moto tu, lazima utatengeneza majeruhi na utaleta fatiki kwa mchezo ujao, au kwa dakika 45 za pili wachezaji walikuwa na fatiki. Kwa hiyo kocha anawapa vipindi, anawapa dakika 15 za kwanza, alafu dakika 15 mwachie mpinzani. Kwa hiyo pale kwenye dakika 15 mwachie mpinzani, wewe 15 za kumalizia ndio unazichukua wewe. Ndio hivyo jinsi kocha professional yote lazima awe. Lakini kocha ambaye sio professional lazima waambie wachezaji wake wacheze ili butua butua tu. Ndipo naona wenzetu Jumapili hawakucheza mpira wowote wa ufundi na hamna goli lolote la ufundi. Ndio maana uliona Steve Barker baada ya dakika 15 aka relax kwanza ili wavute pumzi, Wamba akawa anapiga zile ndefu zile butua butua. Na wewe ukitaka ile utanielewa leo jioni Simba na JKT utaona dakika 15 Simba atauchukua mchezo. Afu 15 wanawaachia wapinzani, lakini wasiwaruhusu kumsogelea golikipa.
Okay. Vipi kwenye hizo 15 ambazo nyinyi mtakazokuwa mmecheza mkafanikiwa kupata goli kama ilivyokuwa kwenye mechi ya previous?
Sio goli, magoli.
Okay, magoli. Na kwenye zile 15 mnazomwachia mpinzani wenu, mpinzani wenu akawasoma vizuri, akaweza kuzitumia zile mistakes ambazo mnaweza mkawa mmezitengeneza ndani ya uwanja, naye akajitengenezea ushindi.
Simba haijazaliwa kufanya makosa. Hivyo katika zile 15 ambazo sisi tutakazozitumia, tutaangalia weakness yao iko wapi na strength yao iko wapi. Steve Barker ni mwalimu wa mpira.
Na ni kocha ambaye hajaja pale kwamba kuja kujaribu kama makocha wa timu nyingine. Maana makocha wa timu nyingine unaambiwa tangu azaliwe huyu kocha ni sijui CONCACAF Pedro aje kufundisha klabu pahali popote. Hii ndo bahati nasibu yake ya kwanza. Steve Barker hakuna asiyemjua Afrika. Kila mmoja anamjua.
Okay.
Na mpira wa Afrika anaujua. Hususan hata hapa Tanzania anapajua na Simba anaijua, alishawahi kucheza nayo akiwa na Stellenbosch pale Zanzibar.
Okay.
Kwa hiyo anajua kumsoma mpinzani na anajua kumkabili, anajua anakabiliana naye vipi.
Okay. Tuzungumzie hali ya uwanja wa General Isamuhyo tu, kama ulivyozungumza kwamba kwenye mechi iliyopita ambao alicheza na mtani wake Young African, ule uwanja kuna upande ambao haukuwa favorable, yani kwamba kuna namna uwanja haukuwa sawa. Kuelekea kwenye hii mechi unaonaje? Kwa sababu tayari mechi imeshapangwa na lazima itachezewa pale.
Nafikiri hata mamlaka za mpira, bodi ya ligi, viongozi wa Simba wenyewe kuelekea mchezo huu wa leo wameshawasiliana na mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA. Hakuna mvua wala dalili ya mvua wala tone lolote la mvua. Uwanja uko vizuri, pichi imenyooka. Hapo hakuna kipengele.
Kwa wasitafute kisingizio.
Hakuna kipengele.
Okay. Aha. Nani kwako unaenda kumuona leo akiwika ama akiwa man of the match kwenye mechi hii na yeah.
Kwenye hii mechi ya leo inaenda kucheza jioni hii ya leo.
Unamuona nani aking'ara zaidi?
Mie nilikuwa nimeona pale kulikuwa kuna wachezaji wawili kwa leo. Nilikuwa nimemwona Clatous Chota Chama na Libasse Gueye. Naona kabisa. Sasa katika hao wawili ila namuona kama nimemuona kama Libasse Gueye kama leo ndio siku yake, maana Chama ilikuwa ni siku yake ya dabi ile. Japo yuko full tank ila hatakuwa kivile. Hawa Yanga watakuwa wamempiga jicho pembe kwa ajili ya ile goli lake bora la dunia. Kwa hiyo leo naenda kumuona Libasse Gueye anaenda kuwa man of the match na Libasse Gueye anaenda kutupa matokeo.
Okay. Unaona magoli mangapi?
Tatu.
Matatu.
Matatu.
Wapinzani?
Mpinzani watagonga mwamba.
Watagonga mwamba.
Yaani watakachokiambulia watagonga mwamba tu. Naziona goli tatu kabisa. Naziona goli moja kipindi cha pili, mawili kipindi cha kwanza.
Mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Tunakushukuru kwa kututazama na kwa kutufuatilia. Pia tunakuomba endelee kupitia katika page zetu za mitandao ya kijamii pale Instagram kama NLFA Media, Facebook pia tunapatikana kama NLFA Media na TikTok pia tunapatikana kwa majina hayo hayo NLFA Media. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa na mimi Sport Lady wako Grace Mushi pamoja naye mzee wa kutema sumu. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.